Wanafunzi watatu wa shule ya Lucky Vincent ya jijini Arusha, Saida Waz, Wilson Tarimo na Doreen Mshana, walionusurika katika ajali ya gari iliyotokea wilayani Karatu mwaka jana na baadaye kupatiwa matibabu nchini Marekani, wamepata ufadhili wa masomo ya sekondari kutoka taasisi ya STEMM inayofanya shughuli zake Marekani na Tanzania. Jumatatu ya Januari 8 wanaanza masomo yao rasmi katika shule ya sekondari Star High School iliyopo wilayani ya Arumeru, na wameahidiwa wakifanya vizuri watapelekwa Marekani kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu. Wilson amesema licha ya kuwa wote watatu wamefaulu na kupangiwa shule za serikali, wanashukuru wafadhili wao kwa uamuzi wa kuwalipia katika shule binafsi na kuwajali katika hatua za matibabu hadi sasa.
Nimesomea hapa Lucky Vincent School na nilipangiwa shule ya Mureti, lakini nimehamishwa katika shule ya Star. Kwa hiyo sasa hivi hapa najiandaa kwenda shule ya Star. Sisi ni STEM ndio waliotupeleka hiyo shule ya Star na wao ndio wanaotulipia.
Kwa upande wake, Saida Awaz naye amewashukuru watu wote ambao waliwaombea wakati wakiwa kwenye matibabu na sasa wanaanza safari yao ya elimu ya sekondari wakiwa na afya njema.
Nashukuru sana watu walioniombea mpaka kufikia hapa, na sasa hivi naenda kwenye shule ya Star High kuendelea na masomo ya sekondari. Asanteni wote kwa maombi yenu.
Zoezi.
Nafanya mazoezi, naendelea vizuri, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Katika hatua nyingine, taasisi hiyo imetoa kiasi cha dola za Marekani 3,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 6.5 kwa ajili ya kusaidia elimu ya wanafunzi 14 wanaosoma katika shule ya Lucky Vincent wasio na uwezo.
Familia zenye uhitaji zaidi kiuchumi kwa mwaka wa 2018. Ndugu zetu wa STEM walitoa pendekezo hili kwa kujitolea kulipa ada ya muhula mmoja kwa watoto ambao familia zao zipo chini zaidi kiuchumi, ambao hulipa ada kwa shida, na hasa hili litatolewa mwaka huu wa 2018. Hii ni kutokana na wazazi hao kuwa na mwamko wa kupenda watoto wao wapate elimu bora katika mazingira yanayoridhisha kwa swala la utoaji wa elimu. Uongozi wa shule uliwapokea na kuridhia walipe ada kidogo kidogo. Hivyo baada ya ndugu zetu STEM kutupa ushirika huo, kutushirikisha, ndipo shule ikafanya utaratibu wa kuwapata watoto hao ambao ni familia 14, na tuliwatafuta kwa umakini sana, na hao mnawaona mbele zenu ndio wazazi husika wa watoto hao.